بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد كما يحب ربنا ويرضى. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير وسراج المنير نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، leo ikiwa tarehe 17 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1446, sawa na tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka wa 2024. Katika usiku wa leo biidhnillah tutaendelea na silsila yetu ya ad-durus al-manhajiyya ndani ya risala kashfu ba'd al-akhta' al-manhajiyya والسلوكية لبعض المنتسبين إلى السنة والسلفية في مدينة غوما. Na insha Allah majlis ya leo itakuwa ni majlis ya nne katika majalis ambazo tumepanga kuleta taaliq juu ya risala hii. Katika wiki iliyopita tuliona mabhathi ya tatu au mabhathi ya pili. Tuliona mabhathi ya pili ambayo ilikuwa inahusu nukta muhimu ambayo ni ufahamu wa kiujumla wa da'wa ya ahlus sunnati wal jamaa. Katika siku ya leo tutaanza na mabhathi ya tatu ambayo inahusu msingi miongoni mwa misingi ya ahlus sunnati wal jamaa, na msingi huu ma'al asaf baadhi ya ndugu zetu aslahana Allah wa iyyahum wameukhalifu, hasa hasa wakati huu wa fitna, wakati wa mzozo. Utakuta baadhi ya ikhwa kutokana na fitna ambazo zimetokea baina yao na ndugu zao wameanguka katika jambo la kukhalifu msingi huu, wallahu almusta'an. Msingi ambao ni jambo la kurudi kwa ulama katika kufahamu dalili za kisheria. Kwa hiyo almabhathu thalith wujubu arrujui ila alulama fi fahmi aladilla, wajibu wa kurudi kwa ulama katika jambo la kufahamu adilla. Ikhwani fillah, fala yakhfa ala kulli man yanshaghilu bil ilmi shar'i, haifichikane kwa mtu yeyote mwenye kujishughulisha na elimu ya kisheria makanatu ulama fi hadha ad-din, nafasi ya ulama ndani ya dini yetu hii. Wal adillatu fi fadlihim kathira, na dalili zenye kuonesha fadhila za ulama ni nyingi. Wa min ahammiha qawluhu ta'ala yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat wallahu bima ta'maluna khabir. Anasema Allah tabaraka wa ta'ala, yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum, ananyanyua Allah tabaraka wa ta'ala alladhina amanu minkum, wale walioamini miongoni mwenu, walladhina utul ilma darajat, na wale waliopewa elimu Allah tabaraka wa taala anawapatia daraja, anawanyanyua daraja, anawanyanyua daraja kutokana na elimu ambayo waliopewa. Wallahu bima ta'maluna khabir, na Allah tabaraka wa taala kwa matendo munayoyafanya ni mwenye ujuzi.
Allah tabaraka wa taala anajua yale mnayoyafanya. Waqad jaa fi sahih min hadith Abi Darda radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, na imekuja hadithi sahihi ambayo kaipokea as-sahabiyu jalil Abu Darda, Allah tabaraka wa taala amridhie. Nabii alayhi salatu wassalam amesema, wa inna fadla al-alimi ala al-abid ka fadli al-qamari ala sa'iri al-kawakib, na hakika fadhila za mjuzi juu ya mtu mfanya ibada ambaye siyo mjuzi, kafadli al-qamari ala sa'iri al-kawakib, ni kama vile fadhila za mwezi juu ya nyota zingine. Mfano wa mjuzi, mfano wa fadhila za mjuzi juu ya mfanya ibada ambaye sio mjuzi ni mfano wa fadhila ambazo anazo mbamwezi juu ya nyota zingine. Kisha akasema Mtume alayhi salatu wassalam, innal ulamaa warathatul anbiya, hakika maulama ni warithi wa mitume. Kwa hiyo fadhila za wanachuoni ni fadhila ambazo zimethibiti katika Qur'an, wakadhalika fi sunna, wakadhalika ijma' ya Waislamu inakubali kuwa ulama wana fadhila, bali qiyas imekubali fadhila za ulama, wakadhalika alfitra as-salima wal-aql kadhalik zimekubali fadhila za ulama juu ya watu wengine. Ayuha al-ahibba, wa min al-ma'lum anna al-farq al-jawhari baina ahli sunnah wal jamaa wa ghayrihim min al-firaq ad-dalla waqa'a fi fahmi an-nusus. Na katika mambo ambayo yanajulikana na kila mtu, hakika utofauti wa msingi, tofauti ya msingi baina ya ahlu sunnah wal jamaa na wengine katika makundi zilizopita na zikapinda, tofauti ambayo inapatikana baina ya ahlu sunna wal jamaa na kundi zingine zilizopotea ni jambo la kufahamu nusus au adilla za kisheria, kwa sababu fama min bid'atin illa wa ahluha yudafi'una anha bil adilla, hakuna uzushi isipokuwa utakuta wenye kuufanya wanautetea tena kupitia dalili imma katika Qur'an au katika Sunna, na ni jambo ambalo halina shaka. Mfano, leo watu wa maulidi, masufi na mashia, katika uzushi wao wa kusherehekea kuzaliwa kwa mtume wetu alayhi salatu wassalam, utakuta wanatoa hoja mbalimbali katika Qur'ani na vile vile katika Sunna. Utasikia wanakwambia Allah tabarak wa taala amesema, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Au wanakusomea kauli yake Allah tabaraka wa taala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kwa hiyo hakuna uzushi isipokuwa wazushi wametafuta dalili katika Qur'ani na Sunna ambayo itatetea na kupatia nguvu uzushi wao. Idhan falfarqu baina ahli sunna, falfarqu baina ahli alhaqi walbatil waqa'a fi fahmi an-nusus. Kwa hiyo jambo ambalo Lilitofautisha ahlul haqi, watu wa haqi na watu wa batil, ni jambo la kufahamu nusus. Falamma arada ahlul batili alibtidaa fi ddin, pindi walipotaka watu wa bid'a, watu wa batil kuleta uzushi na kuzusha katika dini ya Allah tabaraka wa taala, bahathu an an-nusus allati tuayidu bid'atahum, walitafuta baadhi ya nususi za kisheria ambazo zitapatia nguvu uzushi wao. Wa baada dhalika istadallu bil adilla, na baada ya kutafuta nusus ambazo zitapatia nguvu uzushi wao, istadallu bil adilla, walitoa dalili imma min alquran au min sunna. Pamoja na hiyo, lakin khaliyatun min fahmi sahih, lakini hizo dalili ambazo ahlul bid'ah walizileta za kutetea uzushi wao, tatizo ambayo walianguka ndani yake ni kuwa dalili ambazo walizileta zilikuwa zimekosekana ndani yake jambo la ufahamu wa sahihi. Walileta dalili, lakini fahamu ya hizo dalili ilikuwa kinyume na fahamu ambayo iko sahihi. Na fahamu sahihi ni nini? Ni fahamu ya ulama. Ahlul bid'ah walileta dalili wakafahamu hizo dalili kinyume na ufahamu wa ulama. Kwa hiyo istadallu bil adillati min alquran wa sunna, lakin khaliyatun min alfahmi as-sahih, ay fahmi alulama almawthuqin. ومن هنا ندرك أن من أسباب ضلال أغلب الفرق المنحرفة هو الانحراف عن طريق العلماء في فهم الأدلة. Na hapa ndo tutafahamu kuwa katika sababu ambazo zilipelekea watu wazushi na watu waliopotea, bali kundi nyingi ambazo zilipinda, sababu ya kupinda ilikuwa ni kutofahamu dalili kama walivyofahamu wanawachuoni wa umma. Walidhalik lamma suila الشيخ المربي صالح الفوزان حفظه الله, kutokana na hiyo, kutokana na jambo la kufahamu Qur'ani na Sunna kupitia ufahamu wa ulama, aliulizwa Sheikh Salih al-Fawzan Allah muhifadhi, hal ar-rujuu ila al-ulama'i aslun min usuli ahli sunnati wal jamaa, je, kurudi kwa ulama ni msingi miongoni mwa misingi wa da'wa ya ahli sunnati wal jamaa? Akajibu hafidhahu Allah, faajaba qaila Allah jalla wa ala yaqul, akasema Sheikh Fauzan Allah muhifadhi, Allah tabaraka wa taala anasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ulizeni wenye kujua, ulizeni wenye ilmu ikiwa mtakuwa hamfahamu. Wa hadha amru min Allah, kisha akasema hafidhahu Allah, wa hadha amru min Allah, na hii ni amri kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, birrujui ila ahli alilmi, kurudi kwa ulama. Farrujuu ila ahli alilmi wajibun, kurudi kwa ahli alilmi ni jambo la lazima. Wala yajuzu liljuhali, na haifai kwa watu wajinga, wal awami, na maamuma, walmubtadiina fi talabi alilmi, na wenye kuanza tafuta elimu, watu ambao wangali mwanzo katika jambo la kutafuta elimu, an yakhtasiru ala fahmihim, watosheke na ufahamu wao. Yajibu alaihim an yarji'u ila ahli alilmi, bali ni lazima kwao warudi kwa ulama. Kwa hiyo miongoni mwa misingi ambazo da'wa ya ahlu sunnati wal jamaa ilisimama juu yake ni jambo la kurudi kwa ulama katika kufahamu Qur'ani na Sunna au kufahamu dalili za kisheria.
وقد ذكر الشيخ عبد السلام بن برجس رحمه الله كما في كتابه أصول الدعوة السلفية أن من أهم أصول الدعوة السلفية الارتباط الوثيق بعلماء السنة. Na vile vile ametaja Sheikh Abdul Salam ibn Barjas, Allah mrehemu, katika risala yake mashuhura Usulu Da'wati Salafiyya, hakika miongoni mwa misingi wa da'wa salafia, miongoni mwa misingi muhimu wa da'wa ya Ahlus Sunnah wal Jamaa ni al-irtibat al-wathiq bi ulama'i sunna, ni jambo la kushikamana na maulama wa sunna. Kwa hiyo ikhwani fillah, jambo la kushikamana na ulama katika kufahamu dalili ni jambo ambalo ni la lazima, bali ni katika misingi ambazo Uislamu ulisimama juu yake. Wa ma'al asaf qad dhahara fi madinatina, pamoja na masikitiko wamedhihiri katika mji wetu baadhi nnas, baadhi ya watu, waja'alu yarudduna fahama alulama, na wakaanza kurudisha fahamu za ulama fi baadhi almasail, katika baadhi ya masail, wayatamiduna ala fahmihim alqasir, na wakitegemea fahamu zao ndogo, wayadiluna an fahmi alulama, huku wakipatia mgongo ufahamu wa ulama, wakaacha ufahamu wa ulama katika hizo masail na katika masail ambazo wameikhtilafiana na wenzao. Ala sabili almithal, ikhwani fillah, mfano ambao ni wahai ambao tumeuishi, qad naqashtu wahidan minhum fi mas'alati raf'i al-yadayn fi ad-du'a bayna al-adhan wal-iqama, wa kana qad ankara dhalika wa hadhara min dhalik hatta qala innahu min al-bid'a. Ikhwani fillah, miaka zilizopita niliwahi jadiliana na mmoja, niliwahi fanya munakasha au hiwar na mmoja miongoni mwa mashekhe wetu wa Goma katika masala ya kunyanyua mikono katika dua baina ya adhana na iqama, kwa sababu jambo hili ni jambo ambalo baadhi ya watu walikuwa wakilihesabu ni katika uzushi, pindi walikuwa wakiona ndugu zao wananyanyua mikono huku wakiomba dua, wala siyama baina al-adhana na iqama, wakaanza tahadharisha jambo hili. Ikhwani fillah, baadhi ya watu, baadhi ya maamuma walipoona baadhi ya ikhwa wananyanyua mikono wanaomba dua, wakaanza ita jambo hilo ni uzushi, wakapeleka mashtaka kwa ustadhi ili atoe taujihi katika jambo hili. Wa ma'al asaf, naye akatahadharisha jambo hili na akasema yeyote ambaye atakuwa tayari kuonesha dalili za kujuzisha jambo hilo, albabu maftuh, mlango uko wazi. Ma'al asaf, falamma aradtu alayhi aladilla fi dhalik, pindi nilipoonesha huyo ustadhi, Allah muhifadhi na amwafikishe katika haki, nilipomuonesha dalili za kujuzisha kunyanyua mikono katika dua baina ya adhana na iqama, wa aqwal alulama fi dhalika albab, na nilimuonesha maneno za wanachuoni katika masala hiyo. Nakumbuka nilimsomea maneno ya Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen, na vile vile maneno ya Sheikh Salih Al-Fawzan, na vile vile maneno ya Sheikh Suleiman Ar-Ruhaili, Allah muhifadhi, wa ghairihim min ulamaina. Pindi nilipotoa dalili hizi na maneno ya ulama wamesema nini kuhusu jambo hili, huko mwanzo tumeeleza ya kuwa miongoni mwa misingi ya Ahlus Sunnah wal Jamaa ni kurudi kwa ulama katika kufahamu nusus, lakini shekhe wetu pindi nilipomuonesha dalili katika masala hii, Na maulama wamesema nini kama hawa ambao tumewataja? Lam yaqtani' ar-rajul, hakutosheka na kuridhika na maneno na dalili ambazo tulimpatia, bali akaanza sema kuwa tuache wale wote, bali turudi kwa Mtume alayhi salatu wassalam, tumuoneshe ni wapi Mtume amesema kunyanyua mikono katika dua baina ya adhana na iqama ni jambo ambalo lipo. Allahu almusta'an. Hii ni kuenda kinyume na fahamu za wanachuoni katika masail. Maal asaf alifikia kutuhumu baadhi ya ulama kama vile Sheikh Saleh Al-Fauzan akamuita eti sio faqih, bali alifikia kusema Sheikh Suleiman Ar-Ruhaili ni talib, sio alim. Allahu almusta'an. Kwa hiyo hii ni katika mukhalafati ambazo ndugu zetu wameanguka ndani yake, wakawa wanafahamu nusus kinyume na ufahamu wa ulama, na hiyo ni katika makosa zao za kimanhaji ambazo wameanguka ndani yake. Ndo mfano mwingine, jambo la kufunga uchumba ni jambo ambalo limefuata munakashat ambazo zilikuwa zikiendeshwa kuhusu jambo hili. Utakuta huyu huyu ustadhi, Allah amhifadhi na amwafikishe katika haki, alikuwa akitegemea fahamu yake na alikuwa harudi kwa ulama, asikie ulama wamesema nini. Na hii ni katika mikhalafa ambazo ameanguka ndani yake, na hii sio mikhalafa za kitabia, bali ni mikhalafa za kimanhaj, ni katika makosa za kimanhaj ambazo yeye na baadhi ya tulabihi wameanguka ndani yake. Kwa hiyo jambo hili lazima alitanabahi na afahamu ya kuwa sisi kama tulabu ilmi lazima turudi kwa ulama na tusiparamie masail hatujafikia mustawa wa ijtihad mpaka tuanze rudi na kuradi aqwal alulama, sio level yetu. Allahu almusta'an. Mpaka ufikie kusema kila Sheikh Suleiman Ar-Ruhaili sio katika ulama, au kila Sheikh Saleh Al-Fauzan sio katika fuqaha. Hii ni katika kuwatuhumu kibaru ahli alilmi, ni katika kutuhumu kibaru ulama. Kwa hiyo ikhwani fillah, hii ni katika msingi ambazo baadhi ya ndugu zetu wamekhalifu msingi huu. Waqisa ala dhalik, utakuta masala nyingi ambazo leo katika mji wetu baadhi ya watu wamewatoa ndugu zao katika sunna, utakuta ni masaili ambazo ukizifuatilia hakuna alim yoyote ambaye wamemtegemea katika masaili hizo. Ndio mfano jambo la kifunga uchumba, hakuna mwanachuoni yeyote ambayo wametegemea. Jambo la kuhizbisha watu kwa ajili ya mataasisi kama tutakavyoona insha Allah mbeleni, hakuna mwanachuoni yeyote ambaye wametegemea katika msimamo huo na mengineo katika masaili zingine. Kwa hiyo tunawanasihi wamuogope Allah tabaraka wa taala na waache jitia nafasi ambazo hawajafikia, nafasi za kusoma Qur'ani na Sunna, kisha wakategemea fahamu zao. Hiyo sio usalafi. Hakuna usalafi ambao unakwambia eti usome aya na ahadithi kisha utegemee ufahamu wako. La, ahlu sunnati wal jamaa ni watu ambao tunategemea Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Kwa hiyo hii kutegemea ufahamu wetu ni katika makosa ambazo baadhi ya ndugu zetu wameanguka ndani yake, na ni kosa ambazo ni za kimanhaji Kama aslafna. Kwa hiyo hadha al-amr fi dhahir ghalat, jambo hili la kutegemea ufahamu wetu peke yetu bila kurudi kwa ulama katika kufahamu nusus ni kosa. Idh alfarq bainana wa baina almubtadi'in kama aslafna waqa fi fahmi an-nusus, wa la yanbaghi li ahadin yantasibu ila as-salafiyya an yabta'ida an tariq al-ulama fi fahmi an-nusus. Kwa hiyo ikhwani fillah, kama tulivyotaja tofauti baina yetu sisi na wazushi ni jambo la kuelewa dalili, na haitakikani kwa mtu yeyote anayejiita salafi, anayejiita mtu wa sunna ajiweke mbali na kufahamu dalili katika, ajiweke mbali na kufahamu, ajiweke mbali na ufahamu wa ulama katika kufahamu dalili za kisheria. Kwa hiyo mlango huu lazima, ikhwani fillah, tuwe makini, tusiwe haraka kutoa fatwa. Usione jambo lolote hilo ambalo huna kauli ya mwanachuoni ukakurupuka kulikataza, na huna yeyote kati ya ulama ambaye amekutangulia, au ukasoma Qur'an, ukasoma aya au hadithi ukategemea fahamu yako. Hadha ghalat, na hii ni kinyume na njia ya salafu na salih. Hii ilikuwa ni mabahathi ya tatu. Mabahathi ya nne vile vile ni katika mambo ambayo ndugu zetu wameanguka ndani yake katika mukhalafat, ni mukhalafati ambazo ndugu zetu wameanguka ndani yake, nayo ni jambo ambalo lahusu ad-da'watu ila Allah. Mabhathi ya nne, المبحث الرابع منهج أهل السنة والجماعة في الدعوة إلى الله. Katika mabhathi hii tutaona baadhi ya makosa ambazo ndugu zetu wanafanya katika da'wa zao. فمن الأصول التي قامت عليها الدعوة السلفية المباركة النقية، فمن الأصول التي قامت عليها الدعوة السلفية المباركة النقية، miongoni mwa misingi ambazo imesimama juu yake ad-da'watu as-salafiyya al-mubaraka an-naqiyya hiya ad-da'watu ila Allah ala basira. Katika misingi ambazo zimeisimamisha da'wa ya salaf ni jambo la kuita watu kwa Allah tabaraka wa taala ala basira, kwa elimu. Anasema Sheikh Abdul Salam rahimahullah, fa idha manna Allahu ala almuslimi, atakapomneemesha Allah tabaraka wa taala muislamu yeyote bililmi wal amal, jambo la kufahamu dini na la kufanyia kazi yale ambayo amesoma, fa alayhi an yubadira, ni juu yake akimbilie ila isali hadha alkhairi, katika kufikisha khairi hii ila nas, aifikishie watu khairi hii ambayo ameijua na kuifanyia kazi, an tariqi da'watihim, katika jambo, katika njia ya kuwaita, ya kuwafanyia da'wa, wa nushihim wa irshadihim, na kuwanasihi na kuwaongoza. Fa inna hadha huwa amalu al-anbiya'i, jambo hili la kufanya da'wa ni katika matendo ya manabii salawatullahi wa salamuhu alayhim ajma'in. Intaha kalamuhu rahimahullah. Ikhwani fillah, fad-da'watu ila Allah, da'wa, jambo la kulingania watu, min ajalli al-ibadati wa afdaliha, ni katika ibada muhimu na zenye fadhila nyingi. Walihadha yanbaghi, na kwa hiyo yatakikana, liman yaqumu bihadhihi al-ibada, kwa yule ambaye anafanya ibada hii ya ad-da'watu ila Allah, an yakuna mutahalliyan bil-ikhlas, awe anasifika, awe amejifika au awe amejivika vazi la ikhlas, wa an yasluka sabila salafi fi da'watihi, na juu yake apitie njia ya wema waliotangulia katika da'wa yake. Wa min almu'sif, na katika mambo ambayo yanatia huzuni, anna ba'd an-nas, hakika baadhi ya watu, Mimma yantasibu ila salafia, katika wale wanaojinasibisha na da'wa salafia fi madinatina, katika mji wetu. Ibtaadu an tariqi salaf wal ulama, walijiweka mbali na njia ya ulama na njia ya wema waliotangulia, fi da'watihim, katika da'wa yao. Wa atau bi asaliba gharibatin, na wamekuja na usulubu mpya, wamekuja na usulubu ambazo lam tu'raf min qabl, ambazo zilikuwa hazijulikani hapo mwanzo. Mfano, kama shahidna dhalik, kama tulivyoshuhudia hayo. Minhum, kwa watu wale, la yuraun ahwala almad'uwin, ni watu ambao hawachunge hali za wale ambao wanawalingania. Mfano, fatarahum yatakallamun bishiddati fi kulli shay'in, baadhi ya ndugu zetu, baadhi ya duati katika mji wa Goma utawakuta wanaongea katika hali ya ukali katika jambo lolote, wa biduni adabin walini, na bila adabu na bila upole. Ndio nakumbuka mmoja katika mashika wangu amenipiga kisa ya kuwa mwaka jana walikuwa makaburini wakizika mmoja miongoni mwa mama zetu, yani ndugu yetu mmoja alifariki mama yake, wakaenda kumzika. Subhanallah, huyu ndugu yangu akaniambia ameona mmoja miongoni mwa madai wa Goma akikataza munkar. Kuna mzee kakosea mbele yake, kafanya mukhalafa, namna ya kumkataza, subhanallah, lugha aliyoitumia mpaka huyo mzee akamwambia hivi ndo usalafi au mfano hayo. Kwa hiyo lazima watu wachunge uslubu zao. Watu wengi la yufarriquna baina al-amin wal-mubtadi'in, la yufarriquna baina al-amin wal-mubtadi'in wa ru'us al-bid'i, hawatofautishi maamuma katika watu wa bid'a na wale walinganizi wa uzushi. Yani utamkuta mtu akiongea watu wa bid'a, akitahadharisha watu wa bid'a, hatofautishe nani maamuma na nani mzushi ambaye analingania huo uzushi. Na hii ni katika makosa, hii ni katika makosa. Fayuamilunahum muamalatan wahida, utaona anaamiliana na mtu mjinga, mtu sufi jahil, anamwamilia muamala ambao uko sawasawa na mtu ambaye ni alim lakini mubtadi. Na hii ni katika makosa, ikhwani fillah. Kuna watu katika masufi wanajua yale wanayofanya ni haki, lakini hawajui haki ni nini. Huwezi ukaamiliana nao muamala mmoja na wale ruusul bid'i. Hii ni katika makosa. Ndio kuna baadhi ya watu anapita hatolei salamu baadhi ya maamuma katika mubtadia. Hii ni katika makosa. Sio kila mtu ndo hatolewi salamu, ikhwani fillah. Utasikia lugha zao dhidi ya ndugu zetu wengine waliopinda, hawatofautishi. Wa idha aradta an tuhadhirahum min hadha al-uslub li'annahu yatarattabu alayhi mafasid la yaqbaluna shay'a. Na ma'a al-asaf, pindi utawakataza uslubu huu, uslubu wa makali katika kila kitu, hawakubali. Ndio utasikia wanakwambia, unatuambia jambo la hikma, kwani manabii walikuwa wana hikma? Nabii Allah Nuh amefanya miaka zaidi Ya 950 huku akilingania watu, alipata watu wangapi? Alikuwa hana hikma? Bali kuna mtume atakuja hana mfuasi hata mmoja. Hizi ndo dalili ambazo wanazileta. Ikhwani fillah, tunakubaliana kuwa taufiki ni Allah tabaraka wa taala, lakini pamoja na hilo tumeamrishwa kuwa na hikma katika da'wa, kwa sababu unaweza ukawa sababu ya watu kuichukia dawa, na hii ndio jambo ambalo twalikataza. Usiwe sababu ya kutukanishwa dawa salafia, ikawa watu wanajua ni dawa ya wabarbari, dawa ya wakosefu wa adabu. Sio sawa. Usiwe sababu ya kutukanisha dawa. Utasikia wanasema faman wufiqa biittiba'i alhaqi sayattabi'uhu mahma kana uslubu ad-da'i, eti mtu ambaye Allah tabaraka wa taala atamuongoza hata umtukane atakufuata, hata uslubu wa dai uwe muovu kiasi gani, mtu huyu kama tu alikuwa atafata haki ataufata. Kalamu ka sahihi, lakini ufahamu wako ni wa kinyume. Hata kama taufiki ni Allah tabaraka wa taala, Allah tabaraka wa taala ametuamrisha tu na hikma katika dawa. Kwa hiyo kwao jambo la hikma, jambo la upole, jambo la atadarruj fi ta'lim wama ila dhalik laysa muhimman indahum, wallahu almusta'an. Na hii ni mafuhumu ya kinyume. Ndio utakuta watu wanafundisha watu mambo ambayo hayana faida na watu, mambo ambayo watu hawahitaji, mambo ambayo ni sababu kuleta vurugu katika mujtama. Ukiwaambia uslubu wa kufundisha watu mambo ambayo kuyafahamu itakuwa ni vigumu, sio uslubu wa salaf, wanakwambia mtu ambaye atafata haki hata uslubu wako uwe mbovu, lazima atakufuata tu. Ikhwani fillah, dawa ina njia zake. Alimamu Ali radhiallahu anhu alikuwa akisema katika maneno yake maarufu, hadithu an-nasa bima ya'rifun, hadithia watu yale ambayo wataelewa, yale ambayo ukiwaambia wataelewa. Atuhibbu yukadhaba Allah wa rasuluhu, je, unataka Allah tabaraka wa taala na mtume wake wakadhibishwe? Ni wangapi leo dalili mfano za kuoa ahlul kitab wanakwambia hiyo ni ayati ambazo ziko katika Qur'ani ya masalafi. Allah tabaraka wa taala anakadhibishwa kwa sababu umetumia uslubu ambao ni kinyume na uslubu wa salaf. Hakuna tadarruj katika kufundisha watu, na hii ni katika makosa. Lazima uchunge hali ya wale unaowalingania. Anasema Sheikh.